Amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Ile magari inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Tena ni ajabu kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu umetuwezesha. Hallelujah.
Sema amina, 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 amina.
Amina, amina.
Inawezekana ulikuwa unaongozwa na mizimu ya ukoo, ilikuwa ndio njia ya maisha yako, lakini siku ya leo Yesu atakuwa njia yako.
Ndio baba. Kweli kabisa.
Yesu atakuwa mwongozo wako.
Amen.
Inawezekana ulikuwa unaongozwa na mizimu, ulikuwa unaongozwa na waganga wa kienyeji, ulikuwa unaongozwa na wachawi, ulikuwa unaongozwa na soma nyota, lakini siku ya leo Mungu ataenda kuwa kiongozi wako.
Ndio apostle. Naam apostle. Ndio apostle. Kweli baba. Ndio baba.
Mungu ataenda kuwa mchungaji wako. Mungu ataenda kuwa ulinzi wako. Mungu ataenda kuwa mwalimu wako. Mungu ataenda kuwa mtetezi wako. Sema amina, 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 amina. Wakati wa kuongozwa na mizimu umeshapita. Wakati wa kuongozwa na dini madhehebu umeshapita. Huu ni wakati wa kuongozwa na Roho Mtakatifu aliye hai. Ni wakati wa kanisa kuwa kitu kimoja. Ni wakati wa kanisa kushikamana pamoja. Ni wakati wa kanisa kuwa kitu kimoja. Si wakati wa kuongozwa na madhehebu, si wakati wa kuongozwa na udini. Yesu angalii dini wala dhehebu. Yesu angalii kabila mataifa. Yesu angalii rangi ya mtu. Yesu ni Yesu wa kwenye mwili. Kama unanielewa sema amina tena. Sema amina kama upo hai. Sema amina kama umekombolewa. Sema fire. Nisikize vizuri.
Ndio apostle.
Inawezekana ulikosa kumwelewa Mungu kwa sababu ya matabaka ya namna ulivyo, kwa sababu ya sehemu ulionayo, kwa sababu ya katiba ulionayo.
Naam apostle. Kweli kabisa.
Lakini jioni ya leo sijakuletea habari za dini yangu, sijakuletea habari ya dhehebu langu, sijakuletea habari ya dhehebu langu wala kabila langu. Ninakuletea habari za Yesu Kristo, mwanaume wa wanaume, mfalme wa wafalme, mwamba wa miamba, Mungu wa miungu, Baba wa mababa, kiongozi wa viongozi, mchungaji wa wachungaji, tabibu aliye mwema. Kama unaelewa sema amen. Sema tena amen. Ongeza tena ili Mungu sema amen. Acha kumsikiza mwanadamu, acha kumwangalia mwanadamu, acha kuangalia watu waliokuzidi, mwangalie Mungu aliye hai.
Ndio apostle. Amina apostle. Ndio. Amen.
Yeye atakuongoza namna gani ya kufanya, namna gani ya kutoka kwenye tatizo ulilonalo, namna gani anaweza kufuta machozi.
Ndio apostle. Ndio apostle. Na baba.
Inawezekana umelia na magonjwa, umechoka, ulikimbilia hospitalini kuona matibabu, kuona nafuu, lakini hivi ninavyohubiri, hivi ninavyonena, yuko Yesu Kristo anaenda kuponya jioni ya leo, anaenda kugusa jioni ya leo, anaenda kuvusha jioni ya leo.
Kweli baba. Kweli apostle. Kweli kabisa. Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Umehangaika yatosha, umelia yatosha.
Amina. Amina apostle.
Mwambie mwenzako nimelia imetosha.
Nimelia imetosha.
Mwambie sitalia tena.
Sitalia tena.
Sema amen.
Amen.
Yesu ndiye njia ya kweli na uzima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeyote ajaye kwa Yesu anamwona Baba aliye mbinguni.
Ndio apostle. Amina.
Kuna njia nyingi hapo ulimwenguni.
Ndio.
Kuna njia inawezekana akawa baba yako amekupa miongozo ya kifamilia, namna ukoo wenu jinsi ulivyo.
Ndio. Ndio. Ndio apostle.
Hiyo ni njia mojawapo inakupeleka mahali sahihi, lakini bila ya Yesu hiyo njia ni feki.
Ndio. Ndio. Amina.
Bila ya Kristo hiyo njia ni feki.
Amina.
Inawezekana na njia kama dhehebu, umepokea mikatiba ya dhehebu lako kwamba sisi ni wakina fulani, hatuchangamani na akina fulani, lakini Kristo anakuambia hiyo njia bila ya yeye haifai kitu chochote.
Yes.
Na ndio maana alipofika kwa Msamaria yule mwanamke kisimani, anamwambia nipe maji ninywe. Mwanamke anasema hapana, sisi na Wayahudi hatuchangamani. Yesu akamwambia, laiti ungejua karama ya Mungu, ungeniomba ni maji ningekupa, wala usingekuwa na kiu tena. Yesu sema amen. Inawezekana hapo ulipo una mambo ambayo yanakukwamisha, unatafuta namna gani ya kupita, namna gani ya kuchomoka. Pitia kwa Yesu Kristo, atakuongoza namna ya kuchomoka. Pitia kwa Yesu Kristo, atakuongoza namna ya kuvuka. Sema amina.
Jesus.
Muulize mwenzako, njia yako ni ipi?
Njia yako ni ipi?
Sema kuna njia, kuna vinjia vidogo vidogo.
Amina.
Kuna vinjia vidogo Hebu tuseme wote vinjia vidogo vidogo.
Vidogo vidogo. Vinjia vidogo vidogo.
Alafu kuna njia kuu ambavyo vinasababisha ufike kwenye njia kuu.
Amina. Amina Apostle.
Njia ndogo ndogo ndio kama sisi.
Amina.
Unapokuja kwetu tunakuongoza namna ya kufika kwenye njia kuu ambayo inaitwa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Njia ndogo ndogo ni mchungaji wako ambaye anakuongoza namna ya kufika kwa Yesu Kristo.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Njia ndogo ndogo ni dhehebu lako, ni dini yako, lakini kuna njia ambayo yenyewe sio mpango wa mwanadamu wala sio mpango wa watu, yenyewe ni mpango wa Yesu Kristo, ni mpango wa Mungu Baba aliye juu mbinguni, aliyekuumba wewe, aliyewaumba wanadamu na vyote vilivyomo. Sema amina kwa jina la Yesu. Ubarikiwe mtoto wangu na Mungu akuvushe mahali ulikotoka kwa jina la Yesu.
Jesus.
Kuna njia nyingi, si kila njia ni sahihi.
Amina Apostle. Amen.
Nisikize vizuri, kuna njia ambayo ni mpango wa watu.
Ndio. Amina.
Sema amen.
Amen.
Wamejiorganize kwamba sisi tunaweka mfumo namna ya kumtafuta Mungu na namna ya kumwabudu Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tutamwabudu Mungu tutainama chini. Wengine wanasema hapana, hatutainama, sisi tutasimama.
Ndio.
Wengine wanasema hapana, sisi tutainua mguu mmoja ndio itakuwa staili yetu ya kumwabudu Mungu.
Aya.
Wengine wanasema hapana, tutanyosha mikono juu. Zote hizo ni njia ambazo wanatafuta namna gani wapate kumwazimisha Mungu wao.
Amina. Amina.
Zote hizo ni njia haziwezi kusaidia usipoielewa njia ya Yesu ambayo ni mpango wa Mungu.
Amen. Amina.
Mpango wa Mungu ndio umejitosheleza, haulinganishi na mipango yote, haiangalii na mipango yote, yenyewe inajitosheleza.
Amina.
Kuna njia kama nini?
Amen.
Kuna njia kama nini?
Kama dini.
Kama dini.
Amina Apostle.
Kuna njia kama nini?
Kama dini.
Kama dini.
Amina Apostle.
Kama dini.
Amen.
Watu wamekaa kwamba dini yetu ni fulani, tutamwabudu Mungu kwa namna hii.
Ndio. Amina. Amen.
Kuna dini kama njia kama sehemu, lakini Yesu akasema, wakaa kabineti kule mbinguni, akasema hapana, tumeona udhaifu wa hizi njia, ndio wanatuabudu, ndio wanapiga magoti, ndio wanatuimbia, ndio wanatuinua, lakini hao watu bado na madhaifu, bado hatuoni, mbona bado ni yale yale, mbona mambo hayaendi, mbona wanatuheshimu mwilini, lakini rohoni hatuwaoni, wanazingatia mwilini, rohoni hatuwaoni.
Amina. Ndio. Yes. Ndio. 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 Aya. Ndio.
Mungu akasema hapana, natengeneza njia yangu,
Amina. Jesus.
natengeneza njia yangu,
Amina.
ndiyo hiyo nitakayoituma ulimwenguni, ambayo kila mtu mwenye mwili bila kuangalia dini yake ambaye alikuwa nayo hapo awali, bila kuangalia kabila lake, bila kuangalia taifa lake, bila kuangalia ukoo wake, wote kwa pamoja, mradi tu wakiamini wataokolewa.
Amina. Yes. Ndio. Ndio. Amina. Ndio. Ndio. Yes. Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Mbinguni na kabineti inasema njia zote zimefeli.
Jesus.
Sema amen.
Amen.
Yesu amekaa.
Ndio.
Kilichomshangaza Yesu ni hiki, akakuta Mafarisayo, Masadukayo wanamwabudu Mungu, wamevaa mavazi marefu mpaka miguuni, wanasujudu, wana mambo ya sheria,
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Yes. Ndio.
Anawaua. Yesu akasema yes, nataka nione wapi na feri ya watu. Anapeleleza, anashangaa huyo anayemwabudu Mungu mchana, aliye mavazi marefu hadi miguuni mchana, usiku anaruka usiku, anaruka, anakaba watu, anaharibu nyumba za watu, anaharibu ndoa za watu.
Aya. Aya. Aya.
Yesu akasema acha nione nini kimefeli. Akagundua kumbe hizi njia zina sheria.
Jesus.
Hey, akasema kumbe hizi njia zina sheria, kwa sababu sheria mpaka ukamatwe, na hao watu wakamatwi, wanafanya sirini, ndio maana machafu yanaendelea kuwepo.
Zina sheria. Amina. Jesus.
Yesu akasema sasa inabidi hao watu wanijue mimi kama njia, ili nipate namna kuongoza, ili wamjue Mungu halali aliye halisi, watamwabudu yeye katika roho na kweli, si kama ilivyozoeleka hapo zamani walikuwa wanamwabudu Yerusalemu na kule kwenye milima, si kama pale zamani waliweka vibanda.
Amina. Amina.
Leo hii wataacha kuabudu kwa namna hiyo, watamwabudu Mungu katika roho
Amina.
na kweli.
Amina, Apostle. Ungelewa ungemchapia Yesu makofi mengi tena. Ungelewa ungeongeza makofi yako kwa Bwana.